Mheshimiwa, tukae. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Dr. Tulia Ackson, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo nasi, Mheshimiwa Jenerali Jacob Mkunda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo nasi, Meja Jenerali Maikano Abdillah, Makamu wa Rais wa Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani, yani CISM, na Mkuu wa Mafunzo ya Ulinzi na Operesheni ya Jeshi la Ulinzi la Nigeria, ndugu makamanda wote mliopo nasi hapa, viongozi mbalimbali na ndugu wananchi, habari za mchana. Nadhani habari za mchana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, nami naomba niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mungu kwa kutukutanisha hapa leo kwa tukio hili maalum. Lakini niwakaribishe Meja Jenerali Maikano na wenziwe hapa Ikulu ya Dar es Salaam. Karibuni sana. Nitumie fursa hii pia kutoa shukrani zangu za dhati, na ndilo jambo lililonisimamisha hapa, kutoa shukrani zangu za dhati kwanza kwa uongozi wa Baraza la CISM kwa kuamua kufanya mkutano wake mkuu wa 79 hapa Tanzania, na ni matumaini yetu kwamba mlifurahi kufanya mkutano Tanzania na mliuona ukarimu wa Watanzania. Lakini pili, niwapongeze sana Meja Jenerali Jacob Mkunda, Mheshimiwa Waziri Meja Jenerali Mkunda na makamanda wa jeshi letu la Tanzania kwa kuwa wenyeji wa mkutano ule na kwa moyo mmoja kuwapokea na kuonesha ukarimu wa Tanzania kwa majeshi mengine ulimwenguni katika mkutano wa muhula wa 79. Nanyi nawapongeza sana. Kama nilivyotangulia kusema kwamba niko hapa, nimesimama hapa kutoa neno la shukurani kwa tukio hili kubwa na muhimu sana. Kwanza kabisa, shukrani zangu za dhati nazielekeza kwa nchi zote 142 wanachama wa Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani CISM kwa kunipa heshima hii kubwa na kutambua dhamira na jitihada za Tanzania katika kuendeleza urafiki na ushirikiano kupitia michezo. Naomba pia Meja Jenerali Maikano ufikishe salamu zangu za shukrani kwa Rais wa baraza hili Kanali Nilton Rolle. Shughuli hii ya leo ni heshima kubwa sana kwangu, kwa jeshi letu la wananchi wa Tanzania, lakini pia kwa taifa zima la Tanzania. Napokea tuzo hii kwa moyo wa shukrani, nikitambua kuwa hii si heshima ya mtu mmoja peke yake kama nilivyosema, bali ni matokeo ya mshikamano wa wengi ndani ya taifa la Tanzania. Bila ya shaka, michezo ni zaidi ya ushindani. Ni jukwaa la kuunganisha mataifa, kujenga urafiki na kuimarisha amani ndani ya dunia, lakini hasa ndani ya bara letu la Afrika. Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani CISM limekuwa daraja muhimu linalounganisha majeshi kupitia michezo, likiweka mbele misingi ya friendship through sports, urafiki kupitia michezo.
Kupitia majukwaa haya tunashindana kwa heshima, tunashirikiana kwa uaminifu na tunajenga urithi na mshikamano wa kijeshi unaovuka mipaka kijiografia, mbali na tofauti za kimila na tamaduni. Lakini kubwa zaidi, kupitia jukwaa hili, kama mnavyoelewa, ndani ya Afrika tuna ajenda yetu ya Silencing the Gun ndani ya bara la Afrika. Kupitia jukwaa hili la michezo linakwenda kutoa msukumo au kuunga mkono ajenda ya Afrika ya kunyamazisha mabunduki kulia ovyo ovyo Afrika, Silencing the Gun in Africa. Kwa sababu urafiki unaojengwa kwenye michezo, ma CDF wetu wanapokutana kwenye michezo wanajenga uaminifu, trust, wanajenga urafiki. Kwa ikitokea tofauti baina ya nchi mbili, ni rahisi kuambia ma CDF kaeni mzungumze na kuacha au kuepuka kutumia silaha katika ku resolve matatizo yoyote ambayo yanakuja mbele yetu. Wanasema silaha si mara zote inaleta ufumbuzi wa mambo, lakini mazungumzo yanaleta ufumbuzi wa mambo na sio silaha wakati wote. Kwa mimi nipongeze sana kwa dunia kuamua kuwa na baraza hili, kuwa na jukwaa hili la michezo ya majeshi, kwamba kule tunajenga urafiki, tunajenga kuaminiana, tunajenga ukaribu baina ya nchi zetu, lakini na dunia kwa ujumla. Ndugu viongozi na makamanda, tumesema hapa Tanzania ilijiunga kwenye baraza hili mwaka 1973 na imekuwa mwanachama hai na anayeheshimika katika familia hii ya kimataifa ya michezo ya majeshi duniani. Lakini leo tumeandika historia nyingine kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupewa wanachama ndani ya baraza hili pia. Sasa wanachama huu hakupewa Samia Suluhu, amepewa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa lile bango linabaki Ikulu pale na mimi siendi nalo nyumbani baada ya miaka 4. Whoever anayeingia ni mwanachama huko. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo. Lakini niseme kwamba Tanzania tumeendelea kuweka kipaumbele katika kutimiza dhamira ya baraza hili ya kutumia michezo ya majeshi na utimamu wa mwili kama njia ya kueneza amani duniani badala ya vita, kupitia kauli mbiu ya baraza hilo isemayo urafiki kupitia michezo. Hivyo nawapongeza na kuwashukuru Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Stergomena Tax na Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania Jenerali Jacob Mkunda kwa kuendeleza kutekeleza sera ya ushiriki wa timu za jeshi letu katika shughuli za Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani. Tunapongeza pia kwa kuzitumia ipasavyo fursa zote zilizopo katika baraza hilo, ikiwemo kuwa na wawakilishi wetu ndani ya baraza hilo. Rai yangu kwenu ni kutumia fursa kama hizi kwa ajili ya maslahi mapana ya jeshi letu na taifa kwa ujumla. Kwa wanamichezo wetu wa timu za taifa na timu teule za jeshi letu, niwaambie tu kwamba nidhamu, bidii na kujitoa kwenu kunaleta hamasa kwa vijana wengine wa Tanzania na kutukumbusha kwamba michezo ni zaidi ya ushindani, ni daraja linalounganisha na kukuza amani, umoja na heshima miongoni mwa mataifa. Hivyo nanyi ninawashukuru sana na ninawapongeza sana kwa heshima mnayotupa mnapokwenda kucheza nje. Hongereni sana. Aidha, kwa kutambua kuwa ushiriki katika michezo ni suala mtambuka, heshima hii na kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama vya Tanzania natoa pongezi kwenu. Lakini pongezi zaidi kwa mwenyekiti wa Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania BAMATA, Brigadier General Said Hamis Said, Ambaye pia ni mkuu wa CISM kwa Tanzania, kwa kuendeleza sera ya michezo na utimamu wa mwili katika taasisi hizo muhimu. Sasa Brigedia Jenerali Saidi, mbali na JWTZ, JWT, ungevuta na vikosi vyengine sasa katika yale manani wanaita nini mashindano yenu, kuna jina mnaita, sio matamasha, sijui manini, BAMATA, lakini kupitia yale mashindano yenu mshirikishe na vikosi vyengine hivi na wenyewe waamke. Sio zimamoto kazi yake anasubiri tu wake akauzime, hapana. Aingie kikamilifu kwenye michezo na wengine vile vile. Magereza sio kuchunga tu wafungwa, hapana. Muingie kwenye michezo kwa sababu kule ndio kwenye amani, kutambuana na kujenga urafiki na vikosi vingine. Sasa wakati kazi hiyo tunaifanya kimataifa, tuimarishe zaidi hapa ndani kitaifa. Baada ya kusema hayo, niseme nimesikia wito aliotoa Meja Jenerali Maikano kwamba CISM inaomba Tanzania iangalie uwezekano wa kuandaa mashindano ya CISM hapa nchini katika michezo kama vile mbio za nyika, kikapu na ngumi. Na kwa sababu wameona tulichokifanya Tanzania huko nje, wamekuja hapa Tanzania kajoto kanawaka, lakini vijana wetu kule kwenye theluji wamekwenda kuonesha miujiza. Kwa hiyo wakaona Tanzania kunafaa kwa mambo haya. Kwa hiyo niwaambie kwamba tupeni muda tujiandae, na baadaye tutarudi kwenu kuambia kama tuko tayari na tutafanya kwa namna gani. Tunaomba tu muda ili tujiandae. Lakini nitoe taarifa kwamba Tanzania imewahi kuwa mwenyeji wa mazoezi mbalimbali ya kijeshi. Kwa sasa Tanzania ni moja ya wenyeji watatu wa mashindano ya CHAN ya Afrika kwenye michezo ya football kwa vijana wetu. Lakini vile vile mwakani, mwaka 2027 Tanzania itakuwa mwenyeji wa mashindano ya AFCON pamoja na Kenya na Uganda. Hivyo ninaamini hili pia linawezekana kabisa, lile ambalo mmeliomba tunaweza tukalitekeleza bila wasiwasi wowote. Tunachoomba ni muda na matayarisho. Ndugu viongozi, kwa sasa nataka nitoe tu indhari kwamba kwa sasa dunia inashuhudia ongezeko kubwa la maradhi yasiyo ya kuambukiza, non-communicable disease. Na maradhi haya kwa kiasi kikubwa yanatokana na watu kuto kufanya shughuli zozote, kuto kujishughulisha, kuto kufanya mazoezi, kuto kuingia kwenye michezo. Maradhi kama pressure, diabetes na mambo mengine haya yanatokana kwa kiasi kikubwa na watu kuto kujishughulisha, kuto kufanya mazoezi. Sasa kwa kutambua kuwa ushiriki katika michezo hujenga afya bora, ni muhimu kuendelea kuongeza uwekezaji kwenye michezo kwa wote, ili tuwe na taifa lenye wananchi wenye afya njema, lakini kwa mnasaba wa shughuli ya leo, ili tuwe na Afrika yenye wananchi wenye afya njema, kwa sababu Afrika sasa hivi ni bara linalotambulika na kupanda kwa nguvu duniani kiuchumi, utulivu wa kisiasa, na kwamba Afrika ndiyo inayotegemewa na dunia kwenye food security na mambo mengine kadhaa. Hivyo ni vyema tukawa na Waafrika wenye nguvu na wenye afya ili tuweze kutoa huduma ndani ya dunia yetu. Hivyo basi nisisitize umuhimu wa Wizara za Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na wizara zote kuwekeza katika michezo na mazoezi kwa wote sambamba na programu za kukuza vipaji. Na hapa nitumie jukwaa hili kukutaka Waziri wa Michezo kwamba kuna yale mashindano ya taasisi za serikali inaitwa nini? Shimivuta, sijui Shimivuta, Shimiwi. Lakini katika mashindano yale wizara au kampuni nyingi hazishiriki.
Kwa hiyo nikutake sasa uwatake mawizara na mashirika kushiriki mashindano yale. Tatu, tunataka taifa letu liwe na uwakilishi thabiti katika mashindano mbalimbali kimataifa na kuwa balozi wa amani kupitia michezo. Vile vile suala la uwekezaji katika miundombinu ya michezo lazima liendelee kuwa na kipaumbele. Tumefanya vizuri sana miaka hii kwa sababu tunakabiliwa na CHAN na AFCON. Tumejenga sana, tumetengeneza vizuri, lakini tuendelee kuweka maeneo mbalimbali kwa michezo mbalimbali. Na uzuri mkurugenzi wa michezo yuko hapa, Neema uko hapa. Tuendelee kuwekeza kwenye vipaumbele mbalimbali vya michezo ili heshima tuliyoipata leo isitoke tu kwa majeshi, itoke na pande nyingine, Tanzania ipate heshima kama hii. Ndugu viongozi, mwisho kabisa, baada ya kupokea tuzo na kukubali uwanachama wa CISM kama tulivyokaribishwa kwa unyenyekevu mkubwa, nami naomba heshima niliyotwikwa mimi leo basi niitoe, niitabaruku tuzo hii na heshima hii kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao mshikamano wao au mshikamano wenu, umoja wenu na mapenzi yenu kwa michezo vimekuwa msingi wa mafanikio haya tunayoyaona leo. Baada ya kusema hayo, nishukuru, asanteni sana kwa kunisikiliza. Nishukuru sana CISM kwa jambo hili kubwa na heshima mlioipa taifa letu. Tunawashukuru sana na kuahidi kwamba Tanzania itaendelea kuwa mwanachama mzuri ndani ya CISM, lakini heshima hii ya leo ni chachu ya kukuza zaidi michezo ndani ya majeshi yetu na nje ya majeshi yetu, ili Tanzania iweze kukuza jina lake katika uwanda huo wa michezo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.